An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abi Sa'id, Mtume anasema sala na salam ziwe juu lake, iyakum wal ghadaba, jikinge na hasira, fa innahu yuqidu fi fuadi ibni adama an-nara, hasira ina tabia ya kuwasha kwenye kifua cha mwana wa Adamu moto. Alam tara ila ahadikum idha ghadiba kaifa tahmarru aina, ukitaka kuliona hilo mtazame mmoja wenu anapokasirika, macho yanakuwa mekundu, si ndio moto huyo? Watantafikhu audajuh, mashavu yake yanavimba. Fa idha ahassa ahadukum bi shay'in min dhalika falyaddaji' walyalsaq bil ard, mmoja wenu atakapohisi lolote katika janga hilo, basi alale na ashikamane au ashikane na ardhi. Waqala, akaendelea akisema, hapa sasa pasikie, la ilaha illallah. Watu kufa Kiislamu, hili ambalo nataka kulisema linaingia kwa kauli ya aliyesema arfuha tara ila mustanshiqiha kadha sukaru yuhda fadhuqi, rehe nzuri ifungue watu waburudike. Hivyo ndio gisi sukari inavyotumwa zawadi, onja. La ilaha illallah. Haya maneno hauwezi ukayapata isipokuwa kwenye madarasa madogo. Watu wote duniani kwenye hasira wamegawanyika vipengele vinne. Tuvisikie hivi vipengele kwa masikio ya roho, hapana kwa masikio haya yanaonekana. Kila mtu, si mwenye kuzungumza, si mwenye kusikia, utajipata uko wapi katika hawa watu wanne? Katika watu wanne yuko mmoja mbaya zaidi. Katika watu wanne yuko mmoja ni bora zaidi, panabaki wawili. Wawili wakana baina dhalika qawama wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ni wakati kwa kati. Ukiweza kuwa kwa yule wa kwanza bora zaidi, fanya hivyo, lakini ni vigumu. Hata mimi mzungumzaji nishajitahidi niwe katika huyu mtu wa kwanza, sijui kama nishaingia. Ndo umeshindwa, usithubutu kuwa kwa mtu wa mwisho, basi afadhali yako kuwa kati kwa kati, hawa watu wawili wakati kwa kati, na fursa ingaliki. Hata ukijikuta kwa mtu yule mbaya zaidi, pako fursa ya wewe kusahihisha. Ukijikuta uko katika hawa watu wakati kwa kati, pako fursa ya wewe kuweza kuingia katika mtu wa kwanza. Sisi tumeweza kulionja hilo na watu wa karibu wameweza kutuambia kwamba tumeanza kuliingia inshallah. Wasikilize watu wanne. Hili ndio la kuzagazwa Sheikh, watu wajisikie. Inna minkum man yakunu sari'a al-ghadab sari'a al-fay fa ahaduhuma bil akhar. Mtu wa kwanza katika wale watu wa katikati, wale wa afadhali miongoni mwenu yupo mtu ambaye hukasirika haraka, lakini hasira huisha haraka. Kuna watu yeye kakitu tu kadogo kanamkwaza, anakasirikaga haraka kweli, hao watu wako, lakini haraka sana hasira zinaondoka haraka sana. Ukishampoza tu samahani, basi basi, komite basi basi, anasema basi basi, na mkadara tafanyaje? Hasira zinakwenda. Hao watu wako, je, uko miongoni mwao? Yani yakunu ahaduhuma bil akhari qisasa. Kwa hiyo huyu si mbaya sana huyu, kwa sababu hili la kutokasiri, hili la kutoa hasira haraka linaweza likavuta zile hasira. Huyu mtu hawezi akatokewa na majanga makubwa makubwa duniani. Kwa nini? Kwa sababu akiombwa msamaha, kwa sababu akipelekewa komite bas bas, anaridhia haraka. Huyu ana uafadhali. Na nimewachunguza watu wengi, bali hii nasaha nimewahi kuwarushia baadhi ya wanafunzi wangu, nikawakuta wengi wakasema tuko katika hawa, katika huyu mtu, wengi tuko miongoni mwao. Wanadamu wengi tunakasirika haraka, na alhamdulillah tunajirejea haraka. Huyu ni wa kwanza. Wa pili, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mtu atajijua eti hata ukitudanganya. Wa minkum man yakunu batia alghadab batia alfai wa yakunu ahaduhuma bil akhar. La ilaha illa Allah. Mtu mwingine wakati kwa kati wa afadhali, aksi ya mtu wa kwanza, yeye hakasiriki hivi hivi, yani kusema kasiriki anakawia kweli, utamchokonoa utamchokonoa mpaka kidole machoni utaingiza, hajakasirika. Lakini atakapokasirika na mashehe wote watatoa nasaha, zitapiga broso beton, haziingii. Wayakunu ahaduhuma bil akhar. Na huyu ana uafadhali shekh, ana uafadhali, maana kule kutokasirika sana kunaweza kukamfanya akawa sawa sawa. Kuna watu wako hivyo shekh, waenda huko miongoni mwao eti ushajipata, yani akasirikaji hivi hivi shekh, mpaka aje kukasirika panapitwa, mpaka aje kukasirika patachimbika, lakini akikasirika hasamehe. Huyu ana uafadhali, ana uafadhali. Kule kutokasirika kwake haraka kunaweza kukamsababisha akaishi vizuri, akaridhiwa na Allah. Hao ni wawili wa afadhali. Ukiwa miongoni mwa mmoja katika hawa sawa, lakini ukiweza kuboresha ukawa kwa huyu wa tatu, fusta wa rabbil Kaaba, umefaulu na hapa kwa Mola wa Kaaba. Wa khairukum man kana batia alghadab saria alfai, mbora wenu ni yule ambaye hukasirika amechelewa, kukasirika kwake kunapitwa na msamaha wake ni wa haraka. Hakasirikagi huyo, hakasirikagi. Na ikibidi katokeo kamuuzi kweli akakasirika, ukija kumwomba msamaha vya kuisha, kaan lam yakun shay, kana kwamba hakuna kitu baina yako na yeye, kama jinsi Allah alivyonasihi kwenye Qur'an. Yani huyu mtu ndo ule ambaye Allah ametunasihi tu katika Qur'an, katika suratu Fussilat, idfa billati hi ahsan, lipa uzuri ubaya, ukifanywa ubaya lipa uzuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, yule ambaye baina yako na yeye pako uadui, kana huwa waliyun hamim, kana kwamba ni rafiki kabisa wa karibu. Kuna watu wako hivi Sheikh, mkishapiana kifua mkasameana, kana kwamba hakuna kitu, anakuwa mweupe, anasahau yote. Kuna mtu mwingine anakuambia sisi wanadamu basi tu yanasahaulika yote, mtatusamee bana. Hakuwa huyu mtu wa nne. Inawezekana watukufu wa Kiislamu, inawezekana sisi wote tuwe katika huyu mtu wa nne, tujitahidi. Na mbaya zaidi, washarukum man kana sari'a alghadab bati alfay, mbaya zaidi ni yule ambaye haraka sana na akasirika na hasamei hivi hivi. Kuna watu wako hivi, kadogo kamemkasirisha, na mtafanya vikao na vikao, msamaha hautoki ndugu. La ilaha illa Allah. Undhuru hamish sabiq, ama sio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini unagundua kama ni maneno sahihi. Hautampata mtu duniani isipokuwa kwenye wanne hawa hakuchomoka. Ukitaka kuhakikisha maneno, jichunguze na wewe umejipata wapi. Tukiulizana hapa kwenye darasa, kila mtu amejipata. Atakuwa wengine wanaweza kusema uongo au wengine hawajajifikiria vizuri, lakini katika hawa wanne umekaa, hujachomoka, umelala, umeishi kwao. Allah tabaraka wa taala tunamuomba atujalie tu katika ule mtu bora ambaye hakasiriki hivi hivi, na akikasirika msamaha anautoa hivi hivi kwa wepesi kabisa, nasamehe. Na hawa watu, kuna watu mimi nawajua kwa majina, wako katika hii sifa nzuri. Watu kwa majina nikikutajieni mtawajua baadhi yao, wako katika hii sampuli, hakasirikagi hivi hivi, na akikasirika ukienda kumwomba msamaha nakusamehe. Ya Allah tujalie tuwe miongoni mwa huyo mtu sote katika darasa letu hili, si mzungumzaji, si wasikizaji. Na ya Allah atujalie tuishi hivi mpaka tutakapokufa.